Sheria inasema kuhusu adhabu, lakini pia tumeona adhabu peke yake pasipo elimu pia haiwezi kusaidia sana, lakini elimu ndio jambo la msingi la kuwataka sasa waajiri wauelewe vizuri mfuko, na ili baadaye utekelezaji wa sheria ukianza, basi kila mmoja awe na ufahamu kutosha kabisa juu na mfuko huu.
Kulingana na CWF, waajiri 15 wamefikishwa mahakamani kwa kushindwa kuchangia kwa hiari. Mafanikio yake ni mfuko kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 2.3.
Ukiona mwajiri amepelekwa mahakamani, basi ujue hilo ni swala la mwisho kabisa. Hatua zote zimeshindikana, elimu imetolewa, lakini bado hashirikiani na sisi. Japo kitu ambacho tunakiona kwa sasa ni kwamba hilo linapungua sana.
Wafanyakazi walionufaika na mfuko huu wanaeleza mafanikio yake, lakini changamoto ni kwa baadhi ya waajiri kuto kujiunga.
Ekari 11 nilikuwa nimekwama upande wa mbolea na madawa, lakini pia baada ya kupata ile pesa niliweza kugawa kiasi nikaweza kuhudumia shamba langu.